Mwanafunzi wa chuo kikuu auawa kikatili sana. Habari za muda na wakati huu, mtazamaji na mwanafamilia wa Limo Media. Jina langu ni Patrick Temba, ambaye kazi yangu ni moja tu, kuhakikisha ninakuletea habari zote kali pamoja na updates pale tu zinapotokea. Sasa ili usipitwe na habari zetu, tafadhali hakikisha umeweza kusubscribe katika channel yetu kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii, yani subscribe, alafu itakuja kengele ibonyeze pia. Mpaka hapo utakuwa umeweza kuswitch on notification na utakuwa wa kwanza kuzipata habari zetu kiurahisi zaidi kupitia simu yako ya mkononi au kompyuta yako. Habari iliyotufikia mezani mwetu leo bwana ni kuhusiana na mwanafunzi wa stashahada ya maabara katika chuo kikuu cha Kampala tawi la Tanzania, Anifa Mgaya, amefariki baada ya kuchomwa kisu na watu wasiojulikana. Inasemekana kwamba Juni 16 majira ya saa 2 usiku mwanafunzi huyo alifanyiwa ukatili huo jirani kabisa na geti la kuingia chuo kikuu cha Kampala kilichopo Gongo la Mboto jijini Dar es Salaam na watu waliohisiwa kuwa ni vibaka au ni watu wenye nia mbaya. Uongozi wa wanafunzi chuoni hapo Kiutso umethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kusema kuwa Anifa alikuwa ni mwanafunzi wa stashahada ya mwaka wa pili mhula wa pili. Pia wamesema Anifa alichomwa kisu kifuani alipokuwa akijaribu kujitetea dhidi ya vibaka wanyang'anyi. Pia wamesema uthibitisho wa kifo hicho ulithibitishwa na madaktari katika hospitali iliyopo Gongo la Mboto kituo kipya Kitonka hospitali takribani saa 8 kamili usiku. Kumekuwa na mfululizo wa matukio ya kuvamiwa kwa wanafunzi katika maeneo wanapoishi, yaani hosteli na mahala walipopanga, aidha kuvunjiwa milango au kuvamiwa au kucheniwa nyavu za madirisha na kuporwa simu, pesa, laptop, mabegi, nguo na vitu kadha wa kadha, ikiwemo kujeruhiwa na silaha zenye ncha kali kama viwembe, mikasi, visu na vingine vingi. Uongozi wa chuo ulisema hayo. Lakini pia uongozi wa chuo umetoa wito kwa serikali na mamlaka zinazohusika na usalama wa raia na mali zao, haswa wanafunzi, wachukuliwe hatua dhidi ya uhalifu unaoonekana kushamiri kwa kasi sana Gongo la Mboto, haswa kwa wanafunzi. Naye mkuu wa wilaya ya Ilala Sofia Mjema amemwagiza kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Ilala kufanya msako wa nyumba kwa nyumba kuwatafuta wahalifu wote waliomvamia na kumchoma kisu Anifa na kusababisha kifo kwa binti huyo mdogo. DC Mjema amewataka wanafunzi kutokuzurura hovyo kwa kipindi hiki ambacho jeshi la polisi litaingia mtaani kuwasaka wauaji hao. Naye kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi wa Ilala RPC Zuberi Chembera ameonyesha kusikitishwa na tukio hili na kusema kuwa ni tukio la pili baya kwenye miaka 26 ya kazi yake hii ya polisi. Amesema alipoenda jana usiku na kukuta mwili wa binti yule umelala pale chini aliumia sana. RPC Chembera ameahidi kusimamia usalama wa wanafunzi hao kwa umakini zaidi. Na mtazamaji wa Limo Media, hayo ndiyo yaliyojiri huko Gongo la Mboto jijini Dar es Salaam, na mimi nikaona ni sahihi na ikanibidi nikujuze na wewe. Sasa wewe una lipi la kusema juu ya hili? Hebu acha komenti yako hapo chini nami nitakuja kuisoma. Lakini pia nikukumbushe usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ili usiwe unapitwa na habari zetu pindi tunapoziweka. Mletaji wa taarifa hizi mimi ni Patrick Temba kutoka Limo Media. Asante.